Tayari hii hapa.
Ni shamrashamra kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya kumbukizi ya mapinduzi ya Zanzibar, Januari 12 mwaka 1964, utawala wa Kiarabu wa Sultan Abdullah ulidondoshwa na wanajeshi wa ndani. Kila mwaka wageni wa ndani hata nje ya mipaka ya Tanzania hukutana visiwani humu kwa ajili ya kusherehekea mapinduzi haya. Ni katika bustani ya Forodhani. Wanasema kama hujafika hapa basi hujafika Zanzibar wewe. Wageni na wazawa hukutana hapa kwa ajili ya kutimiza utamaduni wa chakula, muziki na tamaduni nyinginezo. Kachori, kababu, ukwaju, pweza, mishkaki, urojo na vingine vingi ambavyo huweza kukutoa mate kinywani. Utamaduni wa chakula ni jambo moja, mifuko kucheka kwa wafanyabiashara ni jambo lingine. Kwa upande wao, sherehe za mwaka huu ni vipi zimeweza kuwanufaisha?
Mimi kwa jina naitwa Suleiman Hamadi, ni mfanyaji biashara wa juisi ya miwa bustani ya Forodhani. Haya, kwa kweli kipindi hichi twashukuru wageni tunao kwa wingi, tunaendelea vizuri na biashara. Hivi sasa hali ni nzuri. Kabla ya hizi sikukuu ya Mapinduzi ilikuwa ni ngumu biashara kwa kweli, lakini sasa hizi twashukuru biashara ni nzuri, inaendelea vizuri kwa kweli.
Sasa unaweza kutudokezea kidogo, mfano kabla ya mapinduzi ulikuwa kiasi gani unakusanya na kipindi hiki cha mapinduzi?
Kipindi cha Mapinduzi kwa kweli ilikuwa nauza kama hii hapa take away moja ina vikopo 50, ndio nategemea hiyo kuuza. Nikiuza hiyo wakati hii nainunua 7,000, 7,000 kuna nikimaliza maliza hata kulipa pengine nimebakia kama na 30,000, 25. Kwa hiyo kidogo mapato ilikuwa ni kidogo, lakini saizi nashukuru nauza hii ni ya tatu saizi toka kuuza.
Bwana, kwa jina naitwa Hamisi Abdalla, ni mfanyakazi wa hapa Forodhani, ila maarufu zaidi kwa hapa Forodhani natumia kwa jina Mr. Barbecue. Bwana, tunashukuru sana kuwepo hapa, tunafanya biashara vizuri, hatuna buguza na chochote kile, ila tukizungumzia kipindi cha nyuma kabla ya mapinduzi kwa miezi miwili mitatu iliyopita kidogo kulikuwa na low season. Lakini kwa kipindi hichi kidogo kuelekea mapinduzi, tunashukuru Mungu, tunafanya biashara vizuri kabisa. Kama unavyoona tunafanya biashara vizuri, tunapata riziki yetu, kazi zinaendelea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mfano kipindi kabla ya mapinduzi ulikuwa unakusanya shilingi ngapi kwa siku na sasa hivi kiasi gani?
Kwa kusema unakusanya kiasi gani kidogo unaweza kusema hiyo itakuwa usiri fulani, kwa sababu unajua unapoongea vitu kama hivyo sometimes unampa mtu kama hamasa, lakini kwa kweli tulikuwa tunachokipata nyuma na tunachokipata sasa hivi ni tofauti. Kwa maana sasa hivi tunachokipata sasa hivi kwanza ni kingi, kutokana kwanza ongezeko la wageni ni wengi, wageni wa ndani, tunapata wageni wa nje wengi sana. Kwa hiyo unakuta kipindi hichi ni kipindi fulani ambacho kinakuwa na shamra shamra nyingi sana, nyingi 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 sana. Kwa hiyo unakuta biashara inamea sana. Kwa hiyo unakuta ongezeko la faida inakuwa ni kubwa kweli kweli, yani kuliko miezi yoyote ile naweza kuzungumzia. Hii ni miezi ya neema naweza kusema.
Kwa hiyo tuwakaribisha wageni waje katika bustani yetu ya Forodhani Park.
Asante sana.
Inshallah.
Basi utapita, sio?
Hamna noma.
Mwandaaji msimulizi Ismail Kawambwa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.